Karibu sana katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo tarehe 18 mwezi wa 8 2018, siku ya Jumamosi, ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema Mwanza ya zizima, Simba yatoa kibabe, Mtibwa Sugar yatahadharisha, na habari nyingine nasema Chelsea versus Arsenal katika London Derby ya makocha wasiojuana, ni huko nchini Uingereza. Na habari nyingine katika gazeti nasema Uganda yafufua matumaini CECAFA Under 17. Habari kamili katika ukurasa wa 15 wa 25 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Yanga wasema tunakufa na mtu kesho. Pamoja na Yanga kupoteza matumaini kuelekea kuendelea michuano ya kimataifa, lakini wanataka kulinda heshima ya Watanzania kwa kusema kuwa watakufa na USM Alger katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania likipambwa na habari kubwa inayosema akivaa Mtibwa leo, Mbelgiji kujibu maswali matatu ya mashabiki Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema ni vita ya Sarri Emery leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mtanzania tarehe 8 mwezi wa 8 tarehe 18 mwezi wa 8 2018. Na gazeti jingine hii gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Mtibwa mechi ya kibabe, Simba Mtibwa mechi ya kibabe, mabingwa hao wa bara watamkosa kiungo wao Mzambia Chama. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga wasema tunasubiri muda tuwamalize. Kina nani hao? Basi ndio gazeti lako hili la Nipashe uweze kufahamu kwa ndani zaidi. Na habari nyingine nasema Arsenal wajipanga kumbakisha Ramsey. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Simba Mtibwa Sugar hapatoshi, Simba Mtibwa Sugar hapatoshi. Habari kamili katika ukurasa wa 31 ni kuelekea fainali ya ngao ya hisani leo katika uwanja wa Taifa, katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Na habari nyingine nasema Messi huyo inaelekea wapi sasa? Basi ndio gazeti lako hili uweze kufahamu kwa ndani zaidi. Na habari nyingine nasema Lukaku agoma. Agoma kufanya nini? Basi ndio gazeti lako hili la Uhuru kwa daima uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mkongo awageuzia kibao wanne Yanga. Ni kina nani hao waliogeuzia kibao ndani ya Yanga? Basi ndio gazeti lako hili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Chelsea versus Arsenal balaa. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Na mchezo huu utapigwa kuanzia saa 1:30 usiku, ni katika ligi kuu ya Uingereza. Na gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Mwanza yazizima mapokezi Simba, Mtibwa kimya kimya. Na habari nyingine nasema Yanga anasema tumetolewa lakini kesho tutapigana kiume. Gazeti la Mwananchi Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 8 2018. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hii gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema katibu mpya Yanga ashtuka, amtoa Nishai Nyika alipomuomba fedha za kambi, asema hayupo tayari kwenda jela kisa fedha za Yanga Sports Club. Na habari nyingine nasema ngao ya jamii leo, Boko Kapombe kuwakosa Mtibwa Sugar. Na habari nyingine katika gazeti nasema jeuri ya Mbelgiji Simba hii hapa. Ni ipi hiyo? Basi na gazeti lako la Bingwa uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Man United yaikomalia Barcelona kwa Pogba, na Mwenye Zahera asema Yanga njooni mpate uhondo taifa. Ni mashabiki wametakiwa kwenda kujaza uwanja wa Taifa ili waweze kupata uhondo na kuweza kuipa sapoti Yanga Sports Club, ambapo Manja anatarajiwa kuwepo siku hiyo ya kesho. Nyuma ya gazeti la Bingwa Sports, nyuma ya gazeti la Bingwa kuna pamba na habari kubwa kabisa inayosema kocha PSG awaachia Neymar Cavani vita ya penati, kaka wa Messi anasurika kwenda jela. Na habari nyingine nasema hapatoshi, ni kati ya Arsenal na Chelsea, ni Sarri au Emery atakayeondoka Stamford Bridge kichwa chini? Hilo ni swali kwamba nani atakayeondoka kichwa chini baada ya kutandikwa na mwenzake. Hilo ni gazeti la Bingwa. Na habari nyingine nasema Isco amchokonoa Gareth Bale na Lukaku kuitema Ubelgiji 2020. Na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Kagere Okwi wawasha moto mkali, Mbelgiji kicheko, Luizio ala kiapo. Luizio ikumbuka tu kuwa alikuwa mchezaji wa Simba na sasa yuko katika kikosi kile cha Mtibwa, sasa amekula kiapo.
Sasa leo itakuwa ni mpambano mkali kabisa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Na habari nyingine katika gazeti nasema Zahera anika silaha zake kafu. Na habari nyingine nasema Samatta aanza kuisaka Arsenal. Pogba, Jose Mourinho bifu upya. Basi kuweza kufahamu kwa ndani vizuri habari hii ni gazeti lako hili la Mwanaspoti. Na habari na upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti unapamba na habari kubwa inayosema auzwe tu. Poinsi na Brazili wamponda Pogba wakisema bora tu aondoke Manchester United, ina maana auzwe tu. Tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, kocha Sarri aamua kumgomea Nabil Fekir. Haya, gazeti jingine ni gazeti Championi Jumamosi lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Yanga kujifurahisha na Waarabu taifa. Kujifurahisha ni kwa sababu tayari hawana nafasi yoyote ya kuelekea kusonga mbele katika michuano hiyo ya kimataifa katika kombe la shirikisho barani Afrika. Habari kubwa kabisa katika gazeti inasema Okwi Kagere wavamiwa Mwanza. Makomando wafanya kazi ya ziada kuwaokoa. Na habari nyingine nasema wakimbiza kwenye basi. Kitanuka Premier League leo ni kati ya Chelsea na Arsenal. Chelsea akiwa nyumbani na Arsenal akiwa ni mgeni pale Stamford Bridge. Na habari nyingine nasema na ratiba nyingine ni Manchester City na Huddersfield na Brighton ikicheza na Manchester United saa 12 jioni ya leo. Na habari nyingine nasema kocha Yanga ampa Makambo mabao 30. Lechantre afunguka viongozi wa Simba walivyompangia kikosi. Ni baada ya kutimuliwa ndani ya kikosi hicho, kushindwa kuongeza mkataba ndani ya Simba, sasa ameanza kufunguka kuwa Simba walikuwa wakimpangia kikosi. Huyo ni Pierre Lechantre. Basi gazeti la Champion ndio inahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 18 mwezi wa 8 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, burudani, usisahau.